Inasema, maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Unaona, so mwenye anachukia nuru, unaona, so ni the same tu na hiyo yenye nimetoka kuongelea. Kama unachukia nuru, utapenda matendo mabaya, because hakuna venye utasema umeokoka na ukiambiwa hii ni dhambi, hii ni uovu, achana nayo, badala ufurahi uachane nayo, na tena unachukia, hata unachukia mtu kabisa, ujue wewe bado uko kwa giza, kwa ulimwengu. So utakuwa unajidanganya tu. Unafaa kuwa, kama umeokoka, unafaa kupenda sana nuru. Yaani unafaa kutaka kwanza kukua around wale watu wenye wanakuexposia vitu zenye ambazo ni uovu, unatenda na haujui. Yaani mtu akikufunulia unafurahia, unafurahia, unashukuru Mungu, asante kwa kunifunulia hiyo giza ilikuwa imejificha kwa sijui. Lakini ukishaona unachukia, unakasirika, unasikia vibaya, unataka kujitenga na huyo mtu juu amekwambia hivyo, ujue uko kwa shida na unahitaji kuomba Mungu sana akusaidie juu wewe uko tu kwa giza. Sababu gani ninaongelea sana hii? Ni kitu inafanyika sana kwa sisi ambao tumeokoka na tunacheza nayo, na Mungu hapendi dhambi. Dhambi ndo inatutenganisha na Mungu. Hiyo ndo kwanza ndo kitu moja ambayo imepatia shetani nafasi sana hata kutuweka kwa vifungu, kutufanya hata tusongi, tuko tu hapa tumekwamilia kwa sababu ya zile dhambi ambazo tumezientertain, wazazi wetu wamezientertain, wakapatia shetani nafasi, because shetani yeye kukukujia lazima kukuwa na mlango wa dhambi. Dhambi ndo nature yake. Yaani penye kuna dhambi ndo shetani ana nguvu. So unapo entertain dhambi, kitu ambayo inaitwa dhambi, yani ni kitu ni opposite. Yani dhambi na kutenda matendo mazuri ni vitu viwili tofauti. Mungu ni kutenda mazuri, shetani ni kutenda dhambi. So unapo entertain dhambi, ujue unamtukuza shetani na unamuendeleza kumpatia nguvu. Na sasa utakuwa unakuja unasema umeokoka, unafanya nini, lakini kama bado una entertain dhambi, unajidanganya, unamtukuza shetani, unaona? So kitu yenye nimekuja kurealize ni tunafaa kuchukia dhambi, kitu inaitwa dhambi. Yaani ukisikia hii ni dhambi, chukia kweli kweli, kwa sababu Mungu mwenyewe anachukia dhambi, hata ikuwe kadogo, hata ikuwe kadoti hivi, ukientertain ujue wewe na Mungu ni hivyo. Yaani Mungu hawezi karibia. Ni kama vile una expect kuna kitu imeoza, alafu una expect harufu mzuri itokee hapo, haiwezekani. Unaona? So hiyo ndio kitu mimi nimekuja ku realize kwa sisi wa wokovu, tukue very serious. Tukue very serious na tuache kucheza. Na kwanza kitu moja, hata kuingia kwa ibada kuchelewa ni dhambi. So hiyo kitu ukishinda ukifanyanga tu kila siku, unakuja tu kila siku, ujue ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Unafaa kukua serious na kuchukulia very serious. Ikifika masaa yako ya ibada, unajua ni saa 3, anza kujiprepare mapema, unless maybe umeshikiliwa tu mahali, yani hauna otherwise. Lakini uko tu kwa nyumba, uko tu na time yako, uko na nini, lakini unachelewa tu, ujue ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mungu hapendezwi. Mungu hapendezwi na dhambi, unaona? So tujitahidi sana sisi ambao tushapokea hii neema, tumempokea Kristo, tujitenge na kitu ambacho kinaitwa dhambi. Amina, barikiwe sana.